Sikiliza nikwambie, kwa nini Elia aliomba siku saba? Aliomba mara saba. Aliomba mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara sita, mara saba. Kwa nini? Sikiliza nikwambie, kwenye maombi ya kuondoa matatizo na kuondoa shida na ukame kwenye maisha yako, kama hujaomba mara saba, Mungu hawezi kujibu. Na ndio maana mambo mengi mnaomba Mungu ajibu, kwa sababu Elia aliomba mara saba, alikuwa anafungua mbingu mvua inyeshe. Na ukisoma maandiko, mbingu ziko saba. Mbingu ziko saba. Mungu ana roho saba. Yohana alimuona Yesu ana vishungi saba, ana vitaa vinara saba, ana mikono kama saba. Sijui unaelewa anachokisema. Na ndio maana shetani alisema hivi, nitakwenda mpaka mbingu ya tatu. Shetani alikuwa mbingu ya tatu kutoka alipo Mungu. Mbingu ziko saba. Vitu vyote vya maisha yako unavyovihitaji vinatoka mbinguni, havitoki duniani. Baraka za Mungu zinatoka mbinguni. Kwa hiyo kuna mbingu ya kwanza unaiamuru, kuna mbingu ya pili unaiamuru, kuna mbingu ya tatu unaiamuru, kuna mbingu ya nne unaiamuru, kuna mbingu ya tano unaiamuru, kuna mbingu ya sita unaiamuru, kuna mbingu ya saba unaiamuru. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kila mbingu ina vitu vyake kwa ajili ya maisha yako. Huwezi kujua mambo yake haraka haraka. Na ndio maana unapoomba kuna vitu ambavyo hujui. Kila mbingu ina vitu vyake. Ile mbingu ya kwanza anaishi Mungu. Ukisoma kwenye Biblia, Mungu ameketi juu ya makerubi, mahali patakatifu kwenye kiti cha enzi. Hakuna malaika mwingine, yuko Mungu na makerubi. Makerubi wamekaa, wamebeba kiti cha enzi cha Mungu. Maana yake ni ufalme, maana yake ni mamlaka, maana yake ni nguvu, maana yake ni uweza, maana yake ni namna ya rohoni, ni maisha ya milele. Ile mbingu ya pili ilikuwa mbingu ya mwanakondoo, mbingu ya mwanakondoo, mbingu ya uumbaji, mbingu ya kutamka na ikawa. Ndio maana anasema hivi, hapo mwanzo kulikuwa kuna neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, na neno akavaa mwili, tukaona utukufu wake. Na pasipo neno hakuna jambo lolote lililofanyika. Maana yake ni mbingu ya uumbaji, ina mamlaka, ina nguvu ya uumbaji. Unapoomba mbingu ya pili, unaiamuru kwamba nataka jambo fulani liumbike kwenye maisha yangu, nataka jambo fulani lirudi kwenye maisha yangu. Ile mbingu ya tatu ndiye mbingu ambayo alikuwa anaishi Shetani. Ilikuwa na milima ya dhahabu, ilikuwa na milima ya thamani, madini ambayo hata duniani hapa leo hayapo, yakuti za marajadi sijui nini. Ilikuwa ni mbingu ya vitu vya thamani. Unaiamuru kwamba kuna vitu vya thamani unahitaji kwenye maisha yako. Unahitaji nyumba nzuri, unahitaji gari nzuri, unahitaji kazi nzuri, unahitaji biashara nzuri, unahitaji. Ile ni mbingu ya tatu. Sijui unanielewa? Sijui. Unamwona Shetani aliumbwa kwa uzuri. Unamwona Shetani aliumbwa kwa uzuri wa kupendeza wa ajabu. Mungu akamwambia, nawe kwa uzuri wako umeingiwa kiburi. Ulikuwa ni malaika wa asubuhi uliye mzuri, ulikuwa unakaa juu ya milima na juu ya moto, mwili wako umeumbwa na vinanda, umeumbwa kwa thamani. Mbingu ya tatu. Ukiona leo una nyumba, una gari, una kiwanja, hujafungua mbingu ya tatu. Alafu unasema maisha magumu. Sio maisha magumu, hujui namna ya kuomba. Mungu hawezi kudanganya. Imeandikwa, ombeni lolote kwa jina langu nanyi mtapewa, lakini there is a procedure za Mungu. Sijui unanielewa? Sijui. Ile mbingu ya nne inasimama kwenye namba 4. Ndio maana Yesu alifunga siku 40. Musa alipanda kwenye mlima Sinai akakaa siku 40. Wana wa Israeli walikaa utumwani miaka 400. Ile namba 4 ina maana. Ile namba 4 ni ahadi na agano la Mungu. Ziko ahadi za Mungu kwenye maisha yako ambazo zingine hujawahi kuota, hujawahi kuwaza, hujawahi kufikiri, hujawahi kuomba. Unajua ukiwa hapa duniani huwezi ukajua kila kitu. Kuna mambo ambayo Mungu amepanga juu ya maisha yako ni siri. Nenda kufungua mbingu, anasema nataka mambo yote ambayo Mungu ameahidi kwenye maisha yangu niyajue. Sio unaomba tu, oh Mungu niinue, naomba kazi. Kumbe Mungu hajakupangia kazi, Mungu alikupangia kampuni yako. Wewe unahangaika na vikazi.
Oh, Mungu nisaidie biashara yangu hii. Kumbe Mungu hajakupangia biashara hiyo. Mungu alikupangia uende Dubai, uende China, uende wapi, ufanye biashara za kimataifa. Na maana maandiko yanasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Sijui unanielewa sijui. Hiyo ni mbingu ya nne hiyo. Ina ahadi za Mungu, agano la Mungu, mpango wa Mungu na kusudi la Mungu. Unanielewa sijui? Ile mbingu ya sita wanakaa malaika. Mbingu ya tano wanakaa malaika. Malaika wote wakae mbinguni. Hawa masalafi, makerubi, nani wanakaa wapi? Wanakaa mbingu ya ngapi? Ya ngapi? Ya tano. Na ndio maana ukisoma kwenye Biblia wakati anazungumziwa Lucifer, Mikaeli azungumziwi. Mikaeli anakuja kuzungumziwa baada ya kuasi. Mikaeli anaambiwa panda juu, nenda mbingu ya tatu, kamshughulikie jamaa. Anapanda mbingu ya tatu, anamshughulikia jamaa, anamshusha chini mpaka mwisho. Andiko anasema the Bible was written kwamba ole wa mbingu, maana huyo mshtaki ametupwa kwenu. Ole wa nchi, akatupwa chini. Sijui unanielewa anachokisema. Pale ndo anakaa malaika. Unapohitaji msaada wa malaika wako mbingu ya tano. Ndio maana unamwona Danieli alikuwa anaomba. Danieli wakati anaomba, yule malaika akamwambia Gabriel, akamwambia Danieli, Danieli, tangu siku ya kwanza unaomba Mungu alisikia. Tangu siku ya kwanza unaomba Mungu alisikia. Ila yule mkuu wa Uajemi alinizuia, alinipinga nisikuletee majibu, mpaka Mungu akamtuma Mikaeli haje kupambana naye. Nami nimekuja kukwambia Mungu amesikia. Kuna mbingu ambayo anakaa malaika. Maandiko yanasema, je, hizo sio roho zitumikazo kwa ajili ya wale ambao watalisi ufalme wa Mungu? Kuna wakati unahitaji msaada. Kuna mambo ambayo unatakiwa watume malaika. Sio kila jambo la kuomba tu Baba Mungu kwa damu na kondoo. Kuna mambo mengine anamwambia malaika, ninakutuma malaika, fanyeni kitu fulani. Wako malaika aina nyingi sana. Kwenye Biblia wameandikwa almost malaika kama 12 tu kwenye Biblia. Lakini wako zaidi ya malaika 12. Wengine kwenye Biblia hawajaandikwa. Ukienda mbinguni utawakuta. Wako malaika wa aina nyingi sana. Kila unalolihitaji yuko malaika anasimamia. Wako malaika paka wa watoto, analinda watoto. Ndio maana Yesu akasema, acheni watoto wadogo msiwazuie, maana ufalme wa Mungu ni wao. Yuko malaika anahusika na watoto. Ona Mungu anavyowalinda hawa watoto. Watoto wanaumwa, lakini asemi naumwa nini, lakini anapona. Yaani anaumwa, asemi kichwa, asemi mguu, asemi tumbo, asemi kiuno, yeye analia tu. Analia we, mama unahangaika hapa, unahangaika, mara mpeni maji, mara sijui usingizi, mara nini. Kumbe muda mwingine na tumbo la kuharisha linamkata. We jamani usingizi, kumbe ana usingizi. Hey, mpaka anapona mwenyewe. Wewe mafua tu unaongea kama mzungu. Na mafua, na mafua, we mzungu. Mafua ugonjwa wa kawaida kwa wabongo. Mzungu mafua ni ugonjwa mkubwa na analazwa. Sijui unanielewa sijui. Ukienda kwenye ile mbingu ya sita, ukienda kwenye mbingu ya sita ni mbingu ambayo anakaa Roho Mtakatifu. Unajua Roho Mtakatifu ni mtu asiyekuwa na mwili. Yaani ni mtu ambaye asiyevaa mwili. Kimsingi roho, mwanadamu ni roho inayoishi ndani ya nyumba inaitwa mwili. Ndio roho. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni mtu asiyekuwa na mwili. Ndio maana anaongea kusikoweza kutamkika na anaomba. Kwa ile nguvu ya Roho Mtakatifu. Na ndio maana tutanyakuliwa kwenda wapi? Mawinguni, sio mbinguni. Yesu akanyakuliwa na mawingu. Mawinguni na mbinguni ni vitu viwili tofauti. Mawinguni juu, mbinguni ni ulimwengu mwingine katika ulimwengu wa roho usioonekana kwa macho. Sijui unanielewa sijui. Kwa hiyo ile mbingu ya sita ni mbingu ambayo Roho Mtakatifu anamiliki na kutawala. Ndio maana Bwana Yesu akamwambia wanafunzi wake, msitoke kwenye Matendo ya Mitume 2. Subirini nami nitawaletea huyo msaidizi atakayeweza kuwasaidia, atakaa kwenu. Na Roho Mtakatifu alipokuja alionekana amekuja kama upepo, kama wingu, kama moto. Akashuka kutoka mbingu ya sita. Kwa hiyo unapofungua mbingu ya sita Ya Roho Mtakatifu maana yake unahitaji nguvu za kiroho, unahitaji misingi ya kiimani, unahitaji kusimama katika kweli, unahitaji kuishi katika neno, unahitaji kumwona Mungu anakuelekeza, unahitaji kuongozwa, unahitaji kutanguliwa, unahitaji kusimamiwa, unahitaji kusaidiwa, unahitaji kuzungukwa kwa ulinzi, unahitaji kuwa badala, sio wewe bali ni Roho Mtakatifu. Twayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu, maana si mimi bali ni Roho ndani yangu. Hiyo mbingu ya sita. Ile mbingu ya saba ndio hii tunaishi sisi. Watu wengi hawajui kama dunia ni mbingu. Okay. Unashangaa. Ngoja nikwambie. Soma Biblia yako Mwanzo 1 inasemaje? Dunia ilikuwa ukiwa tena na utupu. Roho wa Mungu akakaa juu ya vilindi vya maji. Sasa kama Roho wa Mungu ilikaa juu ya vilindi vya maji, Mungu si roho? Alikaa wapi? Hapa. Kwa nini? Ngoja nikwambie. Hii nayo ni mbingu. Kama sio mbingu, kwa nini tunasubiri tunyakuliwe? Tunaenda wapi? Soma maandiko. Biblia imeandika hivi: baada ya kunyakuliwa tutakwenda mbinguni. Sio anapokaa Mungu tutakwenda mbinguni. Tutafanya karamu ya mwanakondoo kwenye mbingu ya pili, sio mbingu ya kwanza. Baada ya karamu ya mwanakondoo miaka 1000, baada ya dhiki kuu, dunia itafinyangwa na vitu vyake vyote, itatupwa jehanamu. Itashuka Yerusalemu mpya hapa duniani. Tutaishi milele hapa. Sasa mimi sijui kama utakaa maeneo ya Buguruni au Twangoma. Lakini milele ni hapa. Maandiko yanasema, nami nikaona mji mpya unashuka, mji wa Yerusalemu, Yerusalemu mpya. Hapa. Kule kuna baki mwenyewe anaendelea kuwepo. Sasa sijajua kama hapa kuna shetani mwingine atatokea aasi aondoke na watu, lakini sio mimi. Mimi nipeleki kokote. Nikifika nimefika, stop. Kwa hiyo hii nayo ni mbingu. Kwa nini nasema mbingu? Kwa sababu shetani anapoiangalia dunia, anaiangalia dunia kama mbingu, kwa sababu yeye yuko kuzimu. Kuzimu ni shimoni. Sehemu ya mwisho ni shimoni. Sisi hatuko shimoni. Ikaandikwa ole wa nchi. Nchi maana yake ni chini. Na ndio maana wachawi wanaenda baharini, wanaenda kwenye mapango, wanafanya makafara, wanasema tuliingia baharini tukaingia chini, tukaenda kuzimu. Kuzimu ni huku. Wale wako kuzimu dunia wanaiona kama mbingu. Na ndio maana kuna malango ya kuzimu kuja duniani kutokea wapi? Chini. Kwa hiyo hii nayo ni mbingu, ndugu yangu my dear. Na ndio maana tukapewa ufalme wa Mungu. Maandiko yanasema ufalme wa Mungu uko duniani. Nanyi mmepewa jina lipitao majina yote. Mmepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Kwa nini Yesu aseme kukanyaga? Kwa sababu kipo kilicho chini ya mbingu ya dunia, kipo kilicho chini ya kukanyaga. Akasema yoyote yule anayetii sauti ya Bwana na kukiri kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake ataokolewa. Maana yake kwamba unakuwa mwana wa Mungu, mtoto wa Mungu. Huwezi ukawa mwana wa Mungu, mtoto wa Mungu, ukawa unakaa shimoni. Wewe jiulize swali moja. Kwa nini shetani anashindwa kukushambulia? Ngoja nikwambie. Shetani anakuona, wewe umuoni. Majini wanakuona, wewe uwaoni. Wachawi wanakuja usiku, wewe uwaoni. Pamoja na shetani umuoni, yeye anakuona lakini hakuwezi. Jiulize kwa nini? Shetani anakuona asubuhi unapotembea, unapokwenda anakuona. Lakini wewe umuone, wewe unapiga piga kwa damu na kondoo na amuru moto, unamuona. Umewahi kumuona shetani? Umewahi kusema yule pale anaungua, umewahi kumuona? Lakini kwa nini anakushinda? Kwa sababu katika ulimwengu wa roho wewe hauko katika hali ya kawaida, huko kwenye mbingu. Mbingu ya kivipi? Ule ulinzi ambao umewekewa. Na ndio maana shetani alimwambia Mungu, kwa sababu Ayubu umemzingira kwa wigo wa moto. Kwa sababu Ayubu umemzingira kwa wigo wa moto. Shetani akamwambia Mungu, hebu muondolee ulinzi Ayubu nimjaribu uone. Ngoja nikwambie, katika ulimwengu wa roho wewe unavyoishi kwa aliyeokoka hayuko duniani. Yaani unaeleaelea hivi. Ndio maana mashetani anashindwa, wachawi wanashindwa. Yaani muda mrefu sana mlilo.